Naam, bila shaka basi karibu tena zaidi tupate kuendelea pale kwenye pita pita za kwangu, kabla basi tupate kuendelea zaidi. Na kwenye pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie eneo la Bahati Nakuru. Bahati Nakuru, ambapo basi yasemekana kwamba kuna kidosho mmoja wa hapa alisalia kujuta mpenzi wake alipomtema licha ya kumnunulia gari la kifahari kama zawadi ya siku yake ya kuzaliwa. Habari zasema kuwa mrembo huyo alikuwa akifanya kazi yenye mshahara mnono, na baada ya jamaa kumhakikishia kuwa wangeoana mwaka ujao, aliamua kuchukua mkopo na kumnunulia gari, na siku chache tu baadaye jamaa alitumia kidosho ujumbe mfupi wa kumtema na kisha akabadilisha laini za simu na kuacha kidosho kwenye mataa. Yani naangalia surely, yani umefika tu mahali msichana wenyewe ndio anafanya kazi, amemwenjoy, amemdanganya kwamba fanya hivi mimi nitakuoa na kadhalika, alafu msichana akachukua loan, si pesa zake tu, akachukua loan akamnunulia gari masin, gari kubwa. Alafu jamaa wiki moja mbili hivi baadaye akamtumia SMS akamwambia mambo imeisha, alafu aka change laini. Sasa dada hawezi mpata. Tabia gani hiyo? Anyway, yalifanyika eneo la wapi? Bahati Nakuru. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Malindi mjini. Malindi mjini ambapo basi barubaru mmoja wa hapa hakuamini alipokutana katika hoteli ya kifahari na mpenzi aliyemwacha kwa mataa. Yaani ni mtu ambaye walikuwa wamepanga kuoana, walikuwa wamepanga kufanya harusi, na akafika mahali akachomoka tu, hata huyo hakumwambia bye bye, akanyamaza, akapotelea pote. Jamaa wakati mmoja tu ako kule Malindi, ameingia mjini, pale mjini tu ameingia kwenye hoteli, akapata mpenzi wake wa zamani huyo mwenye alimwacha kwa mataa, hata hakumwambia naenda, akampata ameketi na mzungu katika hali ambayo si hali. Okay. Wanadamu hatari kabisa. Naam, naam. Na nikitoka pale mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Shanzu Mombasa, pale tu kule Coast, ambapo kisanga kilizuka hapa. Dem mmoja aliyekuwa akitoka kwenda mida kwa miadi na mpenzi wake. Unaona mnatoka wakati ambapo una mpenzi wako, mtu ambaye unapanga kuoana, alafu unafika mahali unasema tuacha twende town, sijui tufanye nini na nini, ama twende tu out na kadhalika, waende angalau wale wajienjoy tu. Wakitoka hivi, alafu jamaa anamwambia fanya hivi, si tupande hii. Dema anauliza nini? Kumbe ni tuktuk, anataka apande. Apande tuktuk. Akasema mimi nipande tuktuk. Okay. Unapofika mahali unapanga kuoa mtu, elewa ni wa kiwango kipi? Ni kiwango kingi ama ni kiwango cha kwako na kijua? Haya, semi kitu. Kwa hivyo ilileta kasheshe, nimeachia pale. Nimalizie eneo la Ndengelwa. Ndengelwa kule Kanduyi, Ndengelwa Kanduyi kule Bungoma, ambapo basi inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja mwenye umri wa makamu aliamua kugura ploti moja akidai mke wa jirani alikuwa akimrushia macho ambayo si sawa. Kwa hivyo jamaa akaangalia akaona hapa, na huyu ni mtu ameokoka. Alipoangalia akasema, wakati jamaa ameenda kazini, mume wake ameenda kazini, I mean, mama akibaki, anakuwa sumbua. Kwa hivyo jamaa akafika mahali akasema, ili nitunze wokovu wangu, akaamua kuhama ploti. Nafikiria wandugu tungekuwa nao kama hawa wengi. Mtu ambaye ameweka msimamo, nasema mimi nimeokoka na sitaki compromise wokovu licha ya yote. Akasema huyu wa jirani huyu hapana, mimi sitaki. Na akakataa kata kata, akahama ploti. Nafikiria watu wote tungalikuwa hivyo, dunia singekuwa nzuri. Story ya mipango ya kando hainge exist, au sio? Ni kwenye pita pita za kwangu, tuzidi kuwa na uaminifu popote pale tulipo, itakuwa vema zaidi katika dunia hii tunayoishi. VMM napenda zaidi. Wasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi nakujuza hivi, make sure umesubscribe, click notification bell, kiambia sign in na Gmail account yako, alafu copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako hapa chini. Sema jambo lolote ambalo ungependa kunijuza, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. VMM napenda zaidi. Kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Na nijuze pia kwa hayo yote lipi nimekubamba zaidi. Bye bye.